Naam, na tuanze na habari zetu. Jumla ya wananchi 500 kutoka familia zinazoishi katika kaya maskini pamoja na mazingira magumu wamepatiwa msaada wa chakula na wahisani wa maendeleo kutoka nchini Korea. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wananchi waliofika kupokea msaada huo wa chakula, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Khamis Othman amewashukuru Wasamaria waliojitokeza kuwasaidia wananchi wanaoishi katika kaya maskini na wanaoishi katika mazingira magumu na kuwataka waendelee kujitokeza kusaidia shughuli nyingine za maendeleo. Mheshimiwa Omar amefahamisha kuwa kati ya wananchi waliolengwa kusaidiwa, 300 ni kutoka wilaya ya Wete na 200 ni kutoka wilaya ya Micheweni.
Kuna wenzetu wengine hatuko sawa, mwingine anapata nazi hana chumvi, unapata kitoweo huna cha kupika. Sasa wakaona sasa na wao kwa sababu wapo kwetu hapa, waje kusaidia wale watu ambao wanahisi hawa hali zao ngumu, na naamini wengi wenu mlioko hapa ni hivyo ndivyo ilivyo, kwamba inawezekana umepata nazi huna chumvi, ukataka mkoa huu tusaidie watu 500, 300 Wete kwa sababu ile ya Wete kubwa imeongezewa na Micheweni, na 200 tuende Micheweni. Sasa tunataka tugawe hapa, tuanze shehia mbili, Fundo kwa sababu wako mbali na Mtambwe Kusini nao wako mbali.
Awali katika taarifa yake, Miss Kim amesema kuwa uamuzi wa kutoa msaada huo kwa wananchi wanaoishi katika kaya maskini na mazingira magumu ni kuendelea kudumisha udugu uliopo katika wananchi wa Korea na mkoa wa Kaskazini Pemba.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa baadhi ya wananchi wa mkoa wako ambao ni miongoni mwa wananchi wanaoishi katika kaya masikini. Tumefanya hivi ili kudumisha udugu na mapenzi baina yetu sisi na wananchi wa mkoa wako wa Kaskazini Pemba.
Wananchi hao wamepatiwa kilo 25 za mchele kila mmoja pamoja na kilo 5 za unga wa ngano. Nikiripoti mimi ni Asha Gwara wa Tifu TV.